Sisi wanawake wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari tulijikita zaidi katika kufanya matendo ya huruma kwa jamii kwa kutembelea, kuwafikia na kutoa misaada maeneo mbalimbali na makundi mbalimbali kulingana na mahitaji. Kati ya maeneo ambayo tumeyafikia ilikuwa ni pamoja na kituo hiki cha makazi ya wazee ya Nunge, ambapo mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 wawakilishi wetu walifika kituoni hapa na walikutana na baadhi ya uongozi, walifanya mazungumzo, na katika maongezi yao tuliweza kupata mahitaji ambayo wazee wetu waliomba kusaidiwa. Kati ya mahitaji ambayo waliomba ni pamoja na msaada wa chakula, lakini pia waliomba kuwezeshwa kupatiwa vifaranga vya kuku aina ya kroila 100. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nina furaha kukufahamisha kwamba wanawake hawa walioko mbele yako wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari wameweza kutimiza mahitaji ya wazee wetu, ambapo leo hii tumewaletea msaada wa chakula, mchele kiasi cha kilo 100, sukari kilo 50, maharage, unga na mahitaji mengine madogo madogo ya chakula. Lakini pia tumeweza kuwapatia vifaranga vya kuku aina ya kroila kwa idadi ya 150, vifaranga 150. Ni imani yetu kwamba vifaranga hivi vitasaidia kuwawezesha wazee wetu kuwa na mradi endelevu ambao tuna imani utawasaidia huko usoni kuweza kuwa chanzo cha mapato yatakayowasaidia kukidhi mahitaji ya kila siku kwa kadri ya mradi wao utakavyokuwa.
Nashukuru kwa hatua hiyo, lakini pia niwaombe wenzetu wanaosimamia kituo hiki kuhakikisha kwamba mradi unakuwa na tija. Hata wakati mwingine mwakani, wakati wowote, wakina mama hawa wakisema twende tukaangalie mradi wetu, waje wauone mradi na waje wauone ukiwa unaendelea vizuri. Hiyo itatupa moyo sisi, itawapa moyo wao na watu wengine pia ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo ni njia nzuri, ni njia mbadala ya kusaidia, kwa maana hata wale wengine ambao wanahitaji kutusaidia tuwaelekeze kwenye njia hizi mbadala zaidi kuliko zile njia za muda mfupi za kupata misaada ambayo inatupeleka kwa kiasi. Lakini tukiwa tunapata hii misaada ambayo tuna uhakika kwamba tukienda nayo vizuri kama miradi, mwisho wa siku tutakuwa sio tegemezi, tutakuwa tunajitegemea wenyewe. Ukishakuwa na kuku wengi, umezalisha vya kutosha, umeendelea, mwisho wa siku tutapata vitoweo wenyewe, lakini tutauza, tutapata mayai, tutapata faida, na tukiifanya vizuri zaidi kutakuwa na mradi mkubwa baadaye ambao utakuwa na tija zaidi.